Ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa taarifa tulizozipata, wakisubiri makamu mwenyekiti wa Chadema atoke nje waweze kuhojiana nao naye, lakini wakati wanasubiri na wakiwa hapo nje, ambao wanatoka vyombo vya social media hivi Jambo TV na Chanzo TV, wakakuta polisi wanawazingira na kuwakamata na kuwapandisha kwenye karandinga.
Nina hakika waliweza kujitambulisha kwamba ni waandishi wa habari.
Kwa hiyo ndio hiyo ambayo
Kwa nini polisi waliwakamata wakati ni haki yao kukusanya habari na kuzisambaza taarifa bila kujali kwamba naam.
hilo ndo Hilo ndo limetufanya tutoe tamko kwamba ni haki ya waandishi wa habari kukusanya, kuchakata na kusambaza taarifa kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza a, b na c cha Sheria ya Huduma za Habari ya mwaka 2016 kama ilivyorekebishwa mwaka 2023. Inaruhusu habari kuwa sehemu yoyote ya tukio, kukusanya habari na kuwahabarisha wananchi juu ya jambo linaloendelea, alimradi hawashiriki wao kuwa kama sehemu ya watu ambao wanashajihisha au wanashiriki shughuli nyingine, kwamba kazi yao ya msingi wao wajitambulishe na kufahamika kwamba ni waandishi wa habari, hawapaswi kuzuiliwa kufanya kazi ya uandishi wa habari.
Mmepata fursa pengine ya kuzungumza na polisi kupata kuelewa wamewakamata na wanawazuia kwa misingi gani?
Kimsingi nimemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, hapokei simu. Nikampata msaidizi wake akasema atazungumza na waandishi wa habari muda mfupi unaofuata, na nikamtafuta mratibu wa chama cha waandishi wa habari klabu ya waandishi wa habari mkoani Mbeya, ambaye akanithibitishia kwamba kweli waandishi wa habari wameitwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza na RPC. Lakini katika mazingira hayo tukaona kwamba tuchukue maneno ya Chinua Achebe kwamba wakati tukiwaonya mbuzi kuwa wasichezee vichakani, bora kwanza tumfukuze mbwa mwitu, alafu tuwaonye baadaye kwamba msichezee vichakani. Jukumu la msingi hapa sisi kwetu ni kwamba waandishi wa habari waachiwe kwanza. Hayo mengine kwamba walikuwa wanashiriki siasa, walikuwa wanawahoji wanasiasa, walikuwa wanafanyaje, kwanza si dhambi kuhoji wanasiasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba waachiwe waendelee na kazi yao bila masharti na wala bila kuingizwa katika wala kuonewa au kupendelewa. Kwa hiyo tunasema waachiwe wafanye kazi yao kwa uhuru, wawahabarishe wananchi nini kinaendelea na kikoje, mpaka wananchi wote wajue kinachoendelea.
Nikushukuru sana Deodatus Balile, huyo ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, akituelezea zaidi kuhusu mazingira waliokamatwa waandishi watatu wa habari mjini Mbeya wakiwa nje ya ofisi ya chama cha upinzani Chadema.